Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa hii, na mimi naomba nitoe mchango wangu kidogo kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2021 kama ifuatavyo. Mchango wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, utahusiana na sheria ya ushuru wa barabara na mafuta sura 220, hususan yale mapendekezo yanayowekwa kwenye kifungu cha nyongeza cha 4 kifungu cha capital A kifungu kidogo cha A. Kimsingi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana sana na mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya budget yote kwa ujumla wake, lakini nilipenda tu kuweka msisitizo kwamba pengine imefika wakati sasa serikali kwa kuzingatia umuhimu wa barabara za vijijini kiuchumi na kijamii ikafanya maamuzi mahususi na ya haraka kabisa ya kuanzisha mfuko wa barabara vijijini. Ninaamini hili litakuwa ni kiini cha kuleta mabadiliko makubwa katika namna ambavyo TARURA itafanya kazi yake kwa tija, lakini pia kwa ufanisi kwenye kujenga barabara za vijijini. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, halihitaji kusisitizwa sana kwa sababu umuhimu wa barabara unajulikana kiuchumi, lakini pia kijamii. Na TARURA uwezo wake umeonekana kuwa mdogo sana sana kifedha, lakini pia hata kiufanisi, kutokana na kwamba bado ni taasisi mpya changa na inahitaji serikali iwekeze nguvu zake kwa kiasi kikubwa ili iweze kutufikisha kwenye malengo tuliyokusudia wakati tunaanzisha TARURA. Lakini pia kuanzisha mfuko maalum wa barabara vijijini itasaidia hivi vyanzo vyote mbalimbali vya mapato ambavyo vinaelekezwa kwa malengo ya kuboresha ujenzi wa barabara vijijini, basi pesa hizi ziende kule moja kwa moja badala ya kuingia kwenye mfuko mkuu hazina, ambapo tuna mashaka pengine kunaweza kukawa kuna ucheleweshwaji, lakini pia kunaweza kukawa kuna urasimu mkubwa. Tunaona ni vema tuungane kwa kweli na mapendekezo ya kamati ya budget kwamba uanzishwe mfuko maalum wa barabara vijijini na hili liwe ni jambo la kipaumbele. Mheshimiwa Mzee Ben Mkapa marehemu, Mungu amrehemu, alianzisha huu mfuko wa barabara ambao leo hii umetuletea faida kubwa sana katika ujenzi wa barabara hapa nchini. Mimi ningependa na mama yetu naye Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aanzishe mfuko wa barabara vijijini, na hii iende ikawe legacy yake, kwa sababu nchi inasonga mbele, sio kwamba inarudi nyuma ama inabaki pale pale. Hatuwezi kubaki na mambo yale yale machache ambayo yalifanywa na viongozi waliotangulia. Ni wakati kwa sisi kama bunge kusimama kwa nia ya dhati kabisa kumshauri Mheshimiwa Rais wetu naye aweke legacy yake kwenye eneo la ujenzi wa barabara vijijini, jambo ambalo sisi wabunge linatugusa sana na wananchi linawagusa sana vile vile. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo napenda kuchangia ni kuhusiana na sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290, kuhusiana na mabadiliko ambayo yalikuwa yameletwa na serikali kwenye mswada ambapo produce cess ingepaswa kuondolewa, alafu mapato yake ikawa kama shirika ama kampuni imelipa service levy, basi hiyo itoshe kuwa ndio kodi pekee ambayo ingetozwa kwa shirika husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo lenye hatari kubwa sana, hususan kwa zile halmashauri ambazo zinategemea kupokea mapato yake kutokana na mazao zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Halmashauri zenye mazao ya pamba, mazao ya tumbaku, mazao ya korosho, mazao ya chai, mazao ya kahawa, kwa kiasi kikubwa sana zinategemea produce cess kwa ajili kama chanzo kikuu cha mapato ya kuendeshea shughuli zake. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba jambo hili kwa kweli lisitishwe na lisipite kama ambavyo nimeona pia kamati ya bajeti wamependekeza kwamba serikali isite kwa sasa. Basi na mimi ninaungana nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ninalopenda kuchangia linahusu sheria ya kodi ya majengo sura ya 289, ambapo serikali imekuja na mapendekezo mazuri sana ambayo yanaelekea kuanza kutoza Kodi ya majengo kwa kutumia luku za umeme. Hili ni jambo zuri, lakini jambo hili bado halijaeleweka vizuri, lina mashaka na wasiwasi mkubwa kutoka miongoni mwetu waheshimiwa wabunge, lakini pia hata kwa wananchi. Mambo kama msamaha ambao unawekwa na sheria ya majengo kwenye kifungu chake cha 7, kuna baadhi ya makundi ambayo yanapewa exemption ya kutotozwa property tax. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo, vijiji na maeneo mengine pia vinapewa msamaha wa kutotozwa property tax. Sasa tutakapoanza kutoza kwenye luku inaweza ikaleta tafrani namna ambavyo itakuwa inatozwa, kwa sababu baadhi ya nyumba ambazo zina luku, na ukizingatia mafanikio makubwa ambayo tumepata kwenye umeme vijijini, maana yake watu wengi wamepata access to electricity, na kwa maana hiyo wameweka umeme kwenye nyumba zao, na hivyo wote hawa tukisema tunawatoza tutajikuta tunapata changamoto kwenye namna ya kuwabagua wale wa vijijini, hususan vijiji ambavyo vinapewa msamaha na sheria ya majengo, lakini pia wale makundi mbalimbali kama wazee wenye umri wa miaka zaidi ya 60 ambao pia wanapewa msamaha kwenye sheria hiyo ya majengo kwenye kifungu cha 7. Kutakuwa na changamoto kubwa sana, ni namna gani tutawabagua. Kwa hivyo serikali wafanye utaratibu wa kurekebisha mfumo wa luku, hususan mfumo wa TEHAMA, ili uweze kubaini na kutambua makundi pamoja na maeneo ambayo yanapewa msamaha. Vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo litatuletea political catastrophe kwenye majimbo yetu, ambapo watu wazee na watu wa vijijini wanaweza wakajikuta wanatozwa kodi kinyume kabisa cha sheria na ikaleta usumbufu mkubwa. Kwa hivyo kabla ya kuanza kuitekeleza hii, serikali wawe makini sana kwenye kurekebisha mfumo wake wa kielektroniki hususan unaohusiana na luku. Ni jambo zuri, lakini lazima tuliendee kwa hadhari kidogo ili lisituletee changamoto. Jambo la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo napenda kulizungumzia ni kwamba kwenye sheria nimeona kuna mapendekezo ambapo serikali ingependelea mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aende akakague mashirika na makampuni ambamo serikali ina hisa hata ambazo ziko chini ya 50%. Hili pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kama ni jambo ambalo haliendani kabisa na mifumo ya uendeshaji wa makampuni, yani corporate governance systems, kwa sababu kwenye corporate governance wenye mamlaka ya kuamuru nani akakague wapi ni bodi ya wakurugenzi wa kampuni husika, na bodi ya wakurugenzi inakuwa formulated kwa kiasi kikubwa kutokana na wabia ambao wana nguvu kubwa kwenye hiyo kampuni, kwa maana ya kuwa na shareholding power kubwa kuliko wale ambao ni minority shareholders. Kwa mfano sasa, kama serikali ni minority shareholder kwenye kampuni, haiwezi kuelekeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali akaenda kukagua kwenye kampuni ambapo kuna majority shareholders ambao ndio wanaunda bodi ya wakurugenzi na ndio ambao wanaimiliki na kuendesha kampuni husika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo ambalo pia nilipenda kupendekeza serikali ikaridhia likaondolewa kwenye ile sheria ili kutoleta tafrani, lakini pia kutokuathiri utendaji wa kiutawala bora ambao tunaenda nao katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne nalopenda kuzungumzia linahusu sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, hususan kwenye yale mapendekezo ya serikali ya kutoza 2% kwenye mauzo ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi yanayohusiana na kwa mfano wanasema kwenye ile sheria kama ni kampuni ama ni shirika litatozwa 2% ya mazao ambayo itanunua, lakini kama ni AMCOS ama ni ushirika haitotozwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoza kwa kupitia kampuni, hata kama kampuni hailipi moja kwa moja, tozo hii itamfikia yule mlaji kule mwisho, muuzaji kule mwisho, kwa maana ya mkulima ama chama cha ushirika. Hata tunapoamua kwamba tusitoze kwa AMCOS tukiamini kwamba ni wakulima wetu, ama kwa trade, kwa cooperative union, bado tunapotoza kwenye kampuni automatically tumetoza hadi kule kwa mkulima. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linapaswa pia kutazamwa.
Asante Dr. Kigwangalla, muda wako umekwisha.
Naomba kuunga mkono hoja.